Mapepo. Yanga ndio ni kweli, sio natania sasa watu wameona.
Jana limekosa magoli sana baba.
Watu wameona. Shabalala ana mapepo ya jicho.
Onana.
Onana wale katamba ana mapepo ya tomboi. Sasa sio comedy, mimi nawaambieni ukweli.
Sio mtoto Twanga.
Na kutoka hapo namuongelea Mediali. Sasa Simba ikitaka ipite hii mechi, Bulldozer Mwamposa ana mafuta ya upapu yanatoa mapepo.
Na maji wani
Waandamano wa kwenye Costa waende kule wakakanyage mafuta.
Na maji wani.
Ndio watatolewa mapepo. Nataka nimuongelee Ahmed Ally alafu naondoka. Ahmed Ally ni Mtanzania mwenzetu, tumuonee huruma, anachoka. Sasa ataongea nini? Kachoka mpaka ubongo. Nilikuwa nasemaje? Unajua Ahmed Ally wamemwajiri kwa ajili ya kuwabembeleza waumiaji watarajiwa wa Simba. Ni sawasawa na meli ya Titanic, ndugu mwandishi wa habari. Ilivyokuwa inataka kuzama, watu wanakufa. Kuna watumbuizaji walikuwa wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku wanakufa wale. Na William akiwa. Sasa Ahmed Ally Simba ikifungwa anaanza Chama ni mzuri tutapita. Anawabembeleza wakina Simba, lakini Simba ni mbovu. Ahali mpira aliopiga juzi jana angekutana na Mamelodi Sundowns angechezea 10.
Kwa nini unasema hivyo wakati kapiga on target moja pekee?
No, wamemwona Saido, wamemwona Shabalala. Yaani Simba hata kandondo kapu wa mtaani hawa wakiingia uwanjani Simba anafungwa. Simba imeisha. Simba ilikuwa zamani. Sisi ina uzuri gani ndugu mwandishi wa habari? Ina uzuri gani? Nakwambia Simba mnachozidi nyinyi kutembea vizuri barabarani, kuvaa jezi na kupiga vizuri kwenye kalenda, lakini ndani ya uwanja Simba hakuna chochote. Uongozi wenu hujui kupanga, hujui kusajili, pesa hamna. Hii ndo Yanga ndugu mwandishi wa habari. Na mimi nashukuru pia.